Yo, what's up? Mimi ni I am Kasamalu. Leo nakusogezea exclusive interview na Dikazi, rapper ambaye anafanya vizuri sana. Nowadays game letu la rap bwana linazidi kusonga. Tumekuwa tuna watu ambao wanafanya rap ambayo tulikuwa tunahitaji, unasema rap for the future, rap ya baadaye. Dikazi, ni aje mzee?
Eh, bwana gudi sana, kwema?
Kama kawa.
Burudani kabisa, tunamshukuru Mungu.
Okay, sawa. Mimi nanukuu kauli moja. Wengi wao wanaofahamu vitu au wanaojua vitu ni wale ambao hawajapata bado nafasi ya kusikilizwa na watu wengi. Unaamini kauli?
Madini mengi yako mtaani. Issue inakuja ni kwamba watu kuyachimba mpaka kuyafikia, kwa sababu yaliyopo tayari yashaonekana na tayari yashatumika. Kwa hiyo vitu ambavyo havijatumika au vitu ambavyo havijaonekana vina uwezo wa kufika sehemu unexpected. Kwa hiyo nafikiri ni kitu sahihi pia.
Sawa.
Iko sahihi hiyo sentence.
Sawa. Game la rap sasa hivi limechangamka compare na miaka miwili mitatu nyuma iliyopita. Is it true?
Game ya rap imechangamka, lakini naweza nikasema game ya Bongo Flava au uimbaji umechangamka zaidi. Kwa sababu hiyo ndo maana hata game ya rap na yenyewe kidogo imechangamka. Ila kwa bahati mbaya waingiaji wa kwenye game ya rap wapya ni wachache. Tukisema mimi ni rapper new generations, ndio? Ila marapa ambao wameingia sasa hivi kwenye hii rap game sidhani kama tukiwataja 15 watafika, ila waimbaji watafika. Kwa hiyo imechangamka, lakini bado tunasuasua, yani inabidi bado kuna hatua fulani ipigike, tuzidi zaidi kuingia kwenye hii game na tuzidi kuichangamsha zaidi.
Okay, sawa. Mimi nikirudi 2017 kulikuwa kuna Joh Makini alikuwa anafanya poa sana wakati huo, still mpaka sasa hivi anafanya poa, lakini wakati ule alikuwa na hit song nyingi sana. Ilikuwa na ngoma na Davido, alikuwa na ngoma na Chidinma na ngoma mbalimbali na kina Jux, zilikuwa zina hit sana. Generation nyinyi kina Young Lunya, kina Conboi, Salmin Swags, Money Central Zone, marapa wengi wengi mmekuja na style yenu. Pengine style yenu mlokuja nayo imefanya kuwafunika mabrother zenu ambao walipita nyuma, au kwa sababu mnaenda jinsi ambavyo soko linataka liende?
Naweza nikasema watu wako katika era ambayo wanasikiliza sana michano, kwa sababu wengi ambao wanachana ni wako katika content ya kuchana tu. Ni wachache sana ambao sasa hivi wanachana wako katika kutengeneza ngoma. Naweza nikamsifu Joh Makini kama brother. Ni mtu ambaye ameweza kutengeneza nyimbo za rap. Sio ameweza kuitengeneza rap tu, hata nyimbo za rap. Ndio maana akaweza kufanya kazi na kina Davido na kina, si unanielewa, AKA. Kwa nafikiri game ya sasa hivi iko na wachanaji wazuri, ila tukihitaji kwenda mbali zaidi, sasa hivi tumeenda mbali zaidi kwa sababu pia dunia inazidi kufunguka. Ndio maana mara hapa sasa hivi watu wanazidi kwenda mbali, na sisi tunaokuja pia tunaonekana, japokuwa kuna kaugumu, lakini at least milango inafunguka kwa sababu ya utandawazi. Ila nafikiri rap game yetu hii ilivyo nzuri, tukifanya kimziki itakuwa ni kubwa zaidi, kama kina Joe pia walivyokuwa wanafanya, tutazidi mara 10 yao. Yes.
Siku hizi kuna hii style wanawake wengi kibongobongo, nimeshangaa kuona wanapenda hip hop bwana. Sasa unakuta demo anachana ngumu ile, anaandika above 19, demo anachana tu kuna above 19. Nikajiuliza, above 19 huu. Hii ngoma nani kaimba, mwamba gani huyu? Nimekuta kuna mistari migumu sana ambayo imeandikwa. Kikawaida sikutegemea kuona mwamba anaweza kufikiria vitu kama hivi. Kuja kuchunguza kwa ni wewe mwamba umeandika.
Yeah.
Mko proud kuona sasa hata pia mabintis, madada wanapenda hip hop, maslay queen hao wanajisnap wakichana hip hop, especially kama ngoma yako Above 19 imefanya poa zaidi.
Above 18.
18, yeah.
Yeah, above 18. Above 18 ni nafikiri ni sasa hivi watu wamekuwa na uandishi mzuri ambao una rap lakini unaweza content yako ukaibase kwa watu tofauti tofauti. Sio kila content nafikiri itapendwa na kila mtu, lakini ukifanya content ambayo inaweza ikapendwa na watu wengi au ukatoa maneno ambayo yanaweza yakapendwa na watu wengi, basi inarahisisha zaidi hata watoto wa kike kupenda mziki wa rap. Kuna maneno ukiyatumia shombo shombo, kuna mistari mizuri, ukichana mambo ya mapenzi kidogo ukawalainishia lainishia babies, mambo yanakuwa rahisi, wao na wenyewe wanakuwa na nani, wana catch up.
Uwepo wa Lunya, Conboi, Salmin Swags, unahofia pengine wenzako kwa sababu wametangulia Unaweza kukupa pressure katika industry yako ya kurap pia?
Hapana, mimi nachoamini wanasema keki ya taifa ni kubwa. Kwa hiyo nachoamini mimi pia na kipande changu pale. Kitu ambacho kipo, Mwenyezi Mungu katika kugawa vitu amempa kila mtu uwezo wake, kipaji chake, namna gani ya kudeliver vitu vyake. Anavodeliver Salmini, Young Lunya hawezi, na anavodeliver Young Lunya, Salmini hawezi, na wote wawili ninavodeliver mimi hawawezi, na mimi ninavyo, yani hivyo, yani lazima tutofautiane kama wao.
Wewe pia huwezi kudeliver ambacho wanachokifanya wao.
Yes kabisa, siwezi kudeliver kama wao pia.
Kuna mwana alinisanua bwana na Mitego ametoa ngoma mpya, lakini kuna kama ideas ambayo mwana Dikazi alikuwa ameanzisha ama alikuwa ameifanya before. Hizi taarifa ulizisikia, labda wana walikutaga, walikustua?
Hii taarifa bwana imenifikia, ilinifikia jana. Kwa bahati mbaya niliipokea, lakini sikuipokea, unajua sikuipokea kutoka kwa muhusika. Amefanya Nay ni brother ambaye kiuhalisia kwenye game ya rap amefanya kitu kikubwa, ana nguvu katika jamii. Pengine na sisi tunaofanya tutafika huko au tunakuja huko. Ila idea yangu ambayo nimeifanya video kwenye Above 18, kuna content ambazo zimefanana kabisa na idea yake yeye. Sasa kitu ambacho cha kwanza nilihisi labda ni coincidence tu, yani unajua kuna vile vitu ambavyo wewe unaweza ukawa na idea kichwani alafu na mtu mwingine akatokea pia akawa na same idea. Ila sasa kuna shot kama ni zaidi ya moja zinafanana. Kana kwamba unajiuliza sasa huyu mtu wakati anafanya hivi vitu alikuwa anaangalia video yangu au ni kwamba idea zimegongana. Lakini yote ya yote nachofikiri ni kwamba ni matokeo ya Mwenyezi Mungu katika kunipambania. Nimeweza kufanya kitu kimeweza kumfikia hata yeye, kimeweza kuwafikia watu tofauti mpaka wanaona, yani kama ikitokea mtu anaona kitu chako na anaweza kufanya pia kitu kama the way wewe umefanya, nafikiri ni baraka tosha pia.
Okay, sawa. Kwenye hii video yako wewe umeonekana kichwa, si ndio?
Ndio.
Yeye ameonekana anafukiwa. Ni the same vile vile ama ameji upgrade kidogo yeye?
Video yangu mimi ya Above 18 ina nimezikwa, yani nimefukiwa. Si umeelewa? Haijalishi nimefukiwa kwa, yani hapo unaonekana hapo ni mchanga umenizika mimi, si ndio? Ila inaonekana kuna mawe mawe kama tupo beach hivi, kama nimezikwa beach. Kwa hiyo maana yake wewe ukitoka hapo ukaenda ukazikwa nje hapo, afu ukawa unachana, utasema mbona kama idea ya Nay na Dikazi, mbona kama vile, si unanielewa? Haya, kuna idea nyingine ambayo umeona kuna kimvuli, yani wana shoot, nashutiwa mimi lakini kuna kimvuli kwa nyuma. Ukiangalia pia katika video yake kuna kimvuli same, yani wanashuti hivyo. Sasa basi tutasema kichwa huyu amezikwa na huyu amezikwa, ni idea tu zimenaniwa.
So director mmoja.
Director, madirector ni tofauti. Huyo ni director Nicholas, mimi nimeshuti na Kelly Film. Angalia vizuri, kuna idea zaidi ya moja. Ndio kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi kilinishangaza. Unajua ingekuwa ni moja tu ya kufikiwa, labda pengine ningesema okay, imetokea bahati mbaya, ni idea tu kwamba ukichana ukiwa umefanya kitu fulani, unajua kitu kama hicho.
So umeweza kumpigia labda simu, labda management yako ya Senko labda imejaribu kumtafuta?
Sijaweza kumtafuta yeye wala yeye hajaweza kunitafuta mimi. Kwanza yeye kama brother. Yani unajua kuna vitu vingine vinaweza vikakutokea alafu ukakosa, yani ni action ambayo imetokea alafu unashindwa kupata reaction au unashindwa kufanya reaction yoyote kwa sababu labda kwenye industry inawezekana labda mimi sina base kubwa kama yeye, si unanielewa? Pili ninamheshimu kama brother, lakini kitu ambacho kinachonishangaza ni kwamba Director Nicky, yeye mwenyewe kama Nay wangeni consult hata mwenyewe au director kwamba oya, mdogo wangu nimependa kitu fulani, Naomba na mimi nipate kubless hii idea. Nafikiri ingekuwa kitu kizuri zaidi kuliko hichi ambacho kimefanyika. Sasa kwa hiyo nimekosa reaction aina, yaani nashindwa namna gani, kitu gani cha kufanya, bado niko kwenye blur.
Okay. Sawa. So you are sure kwamba Nay amekopi baadhi ya setup zako na una clear there kwamba bwana Mwamba brother amekopi, sio kwa ubaya, labda kusema labda umechukia na nini, lakini ni kama una uhakika kwamba brother amekopi na kupaste.
Nafikiri ni swala ambalo wewe mashabiki wakapate kuangalia Above 18, alafu wakapate kuangalia nyimbo ya Nay wa Mitego ambayo amedirect Nicholas, alafu wakafanya comparison, alafu wajipe jibu, kwa sababu inawezekana mimi nikawa nasema hivi alafu mtu akachukulia labda natafuta attention na nini, sio, unanielewa vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo kaa chini angalia pale Dikazi Above 18, alafu kaa chini angalia ngoma hiyo ya Nay, alafu tafuta majibu, alafu conclusion utaipata tu yani. Iko clear.
Lakini back in the days Nay ashakuwa kuinspire kufanya hip hop nzuri.
Yeah, kuna actually Nay ni msanii mzuri. Kuna baadhi ya nyimbo zake mimi nimezisikiliza na zimeni inspire kwa namna moja au nyingine.
Sawa. Unafikiri ile lundo la comments kwamba wasanii wengi wanakopi baadhi ya vitu kutoka kwa watu wa nje zimekuwa nyingi sana, lakini this time msanii kama Nay amekopi mtu wa ndani. Huoni pia kuna ukubwa kwamba tasnia yetu kwamba sasa hivi wasanii mnaangaliana wenyewe kwa wenyewe, sasa haina haja kwenda nje. Kama Nay ameweza kuona Dikazi ambapo unaamini kuna baadhi ya fan base hauna labda za mikoa mbalimbali amekukopi na nini, ni ukubwa wa sanaa na kipaji chako. Una think hivyo kitu?
Unajua kitu ambacho kipo ni kwamba Nay pia anapofanya hivi kazi yake inaweza ikafika mbali kuliko ya kwangu. Yani probably iko hivyo. Kwa hiyo anachokifanya ni ngumu sana watu kumnyoshia vidole kwamba oya hii ni ya huyu, oya hii ni ya huyu, sijui umenielewa? Lakini ni sidhani kama ni kitu kizuri kabisa kuchukua kitu cha mtu whether kutoka nje, whether kutoka ndani, kwa sababu ni kitu ambacho tunahitaji tu kufanya ni creativity. Wakati sisi tunafanya kitu chetu na director Kelly, wakati naongea naye tulikuwa tunafanya kitu ambacho kiwe tofauti na watu wengine, hata kama itatokea kuna mfanano, kwa sababu huwezi ukaunda kitu chako kabisa, kwa sababu vitu vingi vishafanyika, lakini at least kuwe kuna utofauti, yani uwe creative, yani uwe creative, amna namna, yani kucopy ni wrong, sio, unanielewa? Labda kama una copy kitu cha mtu alafu una acknowledge, unasema bwana, hichi kitu fulani nimekifanya kutokea sehemu fulani, au huyo mtu unaongea naye Burna Boy ikachukua nyimbo ya yule dem Marekani yule, lakini aliongea naye na kuna pasenti anapata.
40% anampa.
Kwa whether una acknowledge kwamba bwana kuna hiki kitu cha mtu huyu kimetumika, au kuwa creative, create cha kwako, maisha yaendelee.
Vizuri. Kuna watu wanahitaji kuona uwezo wako ambao uko nao pengine. Sawa, Nay brother labda ameteleza na nini. Tuoneshe kwamba we ni rapa mkali. Lazima ututhibitishie. Tunaamini zile studio sometimes mnafanyiwa mixer, mnajua eh? Neno oya linachukuliwa, wewe yaunganishwa, nasikia oya wewe yanakuwa pamoja, oya wewe. Akati kwamba wewe ulipiga kivyake, wewe ulipiga kivyake. Sio sisi kwamba wewe uko talented na rap unaiweza na ni kitu ambacho nakipenda na talent ambayo Mungu amekupa, pengine ije kwa mkombozi wa familia yako.
Oh, tufanye kitu kidogo?
Hata kitu kikubwa ifanya.
Hatuwezi kufanya kikubwa, tufanye kidogo.
Ndio kikubwa, kidogo ndo kizuri.
Kidogo ndo kizuri. Okay. Napo switch toni na mwandiko nageuka mwingine, napo switch kibamia nageuka mashine, switch kama switcher hivoko nyingine naweza kuacha rap afu nibane pua kama Linux. Kumswichi Niki asiwe mbishi ni sawa kuona switch uandishi kwa kila speech. Sawa, najua mademo ngumu wana diss na mimi ni ugali, ngoja tu nijiswitch kwenye chips. Kila day na switch kodi na kuwa gangster na kuwa bosi na kuwa tozi, usharobaro ni kuwa gay na kuwa shosti, unataka kwa ray kunywa maji chubua ngozi na nyota ya mlevi jiswitch bar, umeshiba na una ofa ya msosi jiswitch njaa, itakuwa imekukosa ukisikia nimeswitch pa rapa bushi huwezi kutoka labda ujiswitch da pa.
Wala hii mistari mzee wangu ilikuwaje kwaje bwana? Ngoma inaitwa Switch eh? Tuna switch, tunabadilika tu.
Yeah, tuna switch switch vitu kidogo.
Kama mimi mwandishi wa band nitakuwa ni switch wapi sasa?
Nafikiri Sasa hiyo ni sekta yako, nikikuingilia.
Wewe si ndo mwana sasa unatuambia tu switch wauni. Kwa mimi na switch wapi kwenye UMC nini?
Unajua kuswitch ni kitu cha kujitafuta. Pengine leo hii mimi naweza nikawa nafanya mziki huu ambao unanisikia nafanya, alafu baadaye ukanisikia naimba singeli. Hapo nakuwa nimeswitch, lakini nakuwa natafuta base fulani ambayo inaweza ikanifanya hata huo ugali uzidi kuongezeka. Dogo Janja, si umeona kitu alichokifanyaga alipo switch kutoka huku kuingia huku? Umeona impact yake iliyomtokea. Kwa hiyo kuswitch kuko katika kujitafuta, lakini kadri unavyozidi kuswitch inabidi base yako ibaki. Yani fanya kwa mfano nimemtolea mfano Dogo Janja. Ukiulizwa hapa sasa hivi Dogo Janja ni nani, watu watakwambia ni rapper. Si umeelewa? Hiyo ndo base yake. Huko alivyo switch ni katika kutafuta tu ugali, katika kutafuta maisha na nia ya mapambano yani. Ila base yako lazima uwe nayo. Kwa kama hii mimi nafikiri hii ni base yako. Katika kuswitch jitafute namna yako, lakini usiache kwenye base yako yani.
Sawa. Labda cha mwisho cha kuambia Watanzania kuhusu talent yako, labda wategemee nini, unawaahidi nini mashabiki ambao pengine kwa mara kwanza wengine wamekusikia leo, huenda kuwa mashabiki zako kindakindaki?
Dikazi ni rapper mwenye mziki mzuri. Mimi naamini hivyo. Kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba Watanzania tu kunipokea. Kitu kinachotakiwa ni kwamba wakasikilize, kuprove kwanza hili inabidi tu wakasikilize kazi ambazo zimetoka. Kwa mwaka huu, mwanzoni mwa mwaka nimeachia nyimbo na Q Chief inaitwa My Time. Then nikafata ngoma inaitwa Maajabu. Then tukaja sasa hivi tuna Above 18. Na next month, yani mwezi unaokuja, tunadondosha project nyingine. Kwa hiyo wakae karibu na pages na platform zote za Dikazi, zitasaidia sana ku approve kwamba kitu gani ninachotaka kudeliver kwao, kwa sababu naamini Tanzania tunadaiwa sana mziki wa rap mzuri ambao tunaweza tukaupeleka nje, tukapata masoko, tukapata kufanya biashara kubwa sana katika haya tunayofanya. Kwa hiyo kunipata unaweza ukanipata ukiandika Dikazi kokote vile, yani ukiingia Spotify, ukiingia Boomplay, ukiingia YouTube, ukiandika Dikazi inakuja. Dikazi yangu ni DICAZZI, ina Z afu ina C pale. Ya Dikazi. Na Instagram pia mitandaoni, kwenye social networks napatikana pia hivyo hivyo Dikazi. Ukiingia Facebook, ukiingia Instagram, ukiingia TikTok napatikana kama Dikazi. Yes kabisa hivyo.
Sawa. Basi mimi nakushukuru mshikaji wangu.
Eh bana, bless.
Sawa. Bana, mwamba anaitwa Dikazi. Kwa mimi nilivyomsikia ni rapa mmoja mkali sana. Ili tuweze kuwa na marapa wengi kabisa wakali ni kusubscribe na kuweza kusikiliza muziki wake mzuri ili uweze kuenjoy rap. Kitu ambacho kimenifurahisha kwa Mwamba ni kwamba anachana ile rap ambayo pengine ukikaa uko home hauna future na nini, anaweza kukumotivate kunyanyuka kwenda kujaribu sehemu nyingine, pengine kutafuta riziki. MB tu wanawake mpaka sisi magangster wauni kabisa, tupakisha kuturopoza tena tuimbie. Yeah.